Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Kristo. Anayepanda kwenye madhabahu ni mwalimu, mtume, mwinjilisti, nabii, mchungaji mali ya Bwana. Ninakuletea hili somo, lakini sio somo kivile, ni kukukemea, na sikukemei kwa sababu nimekuona wewe ni mjinga. Bali naona kitu unachokifanya ndo ujinga. Tatizo sio muumini, tatizo ni mchungaji. Ninajitahidi maneno ninayoyahubiri yawafikie wachungaji. Tatizo sio waumini, waga ni wachungaji. Mchungaji akiwa vizuri, waumini watakuwa vizuri. Ndio maana kuna wachungaji wakisikia ninafundisha kitu, wanaenda kupanda kwenye madhabahu, wanaenda kunipinga kwenye madhabahu. Wakisikia tu nimefundisha kitu, ni wengi. Yaani kazi yao wanangojea nikitoa somo, wanaenda kupinga hilo somo. Hawa ni watu ambao wanatumikishwa na Ibilisi. Na ndio maana ombea sana mchungaji wako. Na elimu ambazo zimeletwa na wazungu, hatukatai. Watu wengi kwa ujinga waga wanasema eti mbona Biblia nayo imeletwa na wazungu? Yeah, lakini Biblia tayari ilikuwa ina na wana wa Israeli. Tayari wana wa Israeli mpaka hivyo wakingali wana Torati. Haleluya. Na Biblia ya kwanza ilitengenezwa ni Ethiopia. Ndio ilikuwa Biblia ya kwanza ilitengenezwa Ethiopia. So Biblia ya kwanza ilitengenezwa ni Afrika. Lakini watu wengi waga wanaita hoja eti ya kwamba mbona Biblia zimeletwa? Hapana, hatujali na nani ambaye ameleta. Tunajali na ushuhuda wa kitu ambacho kimeletwa. Mbona vitabu ni vingi ambavyo vimeletwa na wazungu? Mbona tuviheshimu? Mbona hatujali navyo? Tunajali na neno la Bwana kwa sababu unapolisoma Roho wa Bwana waga anajaza mtu. Neno la Bwana waga lina uwezo wa kuponya mtu magonjwa. Kuna mtu ambaye ataambiliwa na Bwana, soma tu andiko fulani na utapona. Kwa nini Korani isifanye hivyo? Atasoma andiko fulani, anasoma na anakuwa sawa, anakuwa vizuri kabisa. Ni ushuhuda. Ni ushuhuda ndiye ambao unasababisha sisi tuheshimu hili neno, sio eti kwa sababu imeletwa na mtu fulani. Na ushuhuda ambao tunao sio mbaya eti ya kwamba ukupotoshe, eti ya kwamba ukuingize shimoni. Biblia inaandika kipofu akimwongoza kipofu mwenzake wote ataingia shimoni. Yesu sio kipofu wapendwa. Yesu anaona vizuri sana. Yesu sio kipofu, anaona vizuri sana. Na yeye ndiye mwalimu wa hivi vitabu. Yeye ndiye ambaye alituelewesha hivi vitabu. Haleluya. Manabii walikuwa wakiandika, Roho Mtakatifu akiwaongoza. Waandishi walikuwa wakiandika, Roho Mtakatifu alikuwa akisukuma waandike. Hawakuandika kimwili kimwili, hapana. Hata kama wengine wao hawakujua kama ni Mungu ndiye ambaye anawasukuma waandike, lakini alikuwa ni Bwana wa majeshi akiwasukuma waandike. Tutaanza kwanza kwenye karamu hii. Ninasoma kwenye kitabu cha Habari Njema yenye vitabu vya Deuterokanoni sura yake ya kwanza mstari wake wa 13. Biblia sema, ikawa siku moja watoto wa kiume na wa kike wa Yobu au wa Ayubu walikuwa wanakula na kunywa pamoja nyumbani kwa kaka yao mkubwa. Basi mtumishi akafika kwa Ayubu akamwambia, tulikuwa tunalima kwa majembe ya kukokotwa na ng'ombe, punda nao walikuwa wanakula hapo karibu. Basi Waseba wakatuvamia na kuwachukua wanyama na kuwaua watumishi kwa upanga. Mimi peke yangu nimenusurika ili kuja kukuarifu au kukutaarifu. Kabla hajamaliza, 16.
Kabla hajamaliza kusema, mwingine akawasili akasema, umeme wa radi umewachoma na kuwateketeza kondoo na watumishi. Mimi tu peke yangu nimenusurika ili kuja kukuarifu. Huyo naye kabla hajamaliza kusema, mwingine akawasili akasema, Wakaldayo walijipanga makundi matatu, wakashambulia ngamia, wakawachukua na kuwaua watumishi wako kwa upanga. Mimi peke yangu nimenusurika ili kuja kukuarifu. Kabla hajamaliza kusema, akaja mwingine akasema, watoto wako wa kiume na wa kike walikuwa wanakula na kunywa divai nyumbani kwa kaka yao mkubwa. Mara kimbunga kikavuma kutoka jangwani, kikapiga nyumba hiyo kila upande, nayo ikawaangukia, na vijana wote wamekufa. Mimi peke yangu nimenusurika ili kuja kukuarifu. Asante Bwana Yesu kwa neno lako. Asante kwa kuwa unatupenda, ndio maana unaendelea kutufundisha. Asante kwa mpendwa huyu ambaye ananisikia. Asante kwa familia hii ambayo inanitazama. Asante. Karamu za kishetani lazima zina madhara yake. Kila wiki na saa fulani mnakutana kijiweni, mnakunywa pombe. Kuna siku mtaiona madhara. Ubaya zaidi ni ya kwamba karamu za ibilisi zimeingia kanisani. Tuko kwenye nyakati za hatari sana, na nyakati hizi za hatari ni ya kwamba kila kitu cha Mungu watu wanampa hicho ibilisi. Yaani wanamweka Mungu kuwa kama vile wa pili na ibilisi ndo wa kwanza. Kila mwimbo ni wa ibilisi, kucheza ni kwa ibilisi. Ndio maana ukichunguza wachungaji wengi hawachezagi, hawezi kumuona anacheza. Wanaamini na wanafundishwa kwenye mavyuo vya teolojia ya kwamba kucheza sio kwa Mungu, ni kwa ibilisi. So explain, mfafanue Daudi katika roho alicheza kwa nini? Muexplain zaburi za Daudi ambazo zinahimiza watu ya kwamba wapige kelele, wamwimbie Bwana kwa shangwe, wapige vinanda, wapige firimbi. Mtufafanulie, labda tunasoma Biblia tofauti. So Mungu anamnyang'anya kila kitu na wanampa hicho ibilisi. Na ubaya ni ya kwamba wanasahau ya kwamba ibilisi kila kitu anachokifanya amekiiba kwa Mungu. Tuongele kuhusu mwimbo. Kama ni kuimba, ibilisi alikuwa ni mwimbaji wa nani? Alikuwa ni mwimbaji wa Mungu. Vinanda, mwanzilishi wa vinanda ni nani? Ni Mungu. Ndio maana kuna watu wengi sasa hivi ambao wanaamini ya kwamba kuna midundo ya ibilisi na kuna midundo ya Kikristo. Lakini sasa maproducer, mimi ni producer. Kila mwimbo ambao waga mnausikia mimi mwenyewe ndo ambaye ninauproduce. Lakini sasa ukisikiliza hizi biti zao ambazo wanasema eti ni biti hizi ndo biti za Kikristo, ambaye amezianzisha alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtu wa kidunia. Hizi mabiti za hii aina ya hiyo midundo ilianza kwanza na wapagani, Wakristo nao wakatumia hiyo hiyo. Ukisikiliza kwaya, kuna waga kwaya ambao waga naisikia kwaya ya Uliankul kwenye YouTube. Wanaimba mwimbo ambao unasema sisi ni barua ya kusomwa na watu wote wote. Ukisikiliza ule mwimbo, maneno ni ya Mungu, lakini ile biti ni biti ya disco. Tanzania kuna mwimbaji ambaye anaitwa Bahati Bukuku.
Na yule mama wakati ameanza kuimba aliimba mambo ya maana sana. Sasa hivi yeye naye ashakuwa matope. Lakini alipoanza kuimba yule mama, kuna mwimbo ambao aliimbaga tukingali watoto watoto sana. Au mimi nikingali mtoto sana. Ulikuwa unaenda hizi ni siku za mwisho, tumwombe Mungu ili atusaidie. Ujana wako leo nani atausamini usipomruhusu huyu Yesu aje kufanya marekebisho. Lakini hivi umsikie matope. Lakini uangalie mwimbo, usikie huyo mwimbo, beat ya huyo mwimbo si ni ya reggae, ni beat za Jamaica. Lakini sasa mbona huyo mwimbo ulibariki wengi? Mbona huyo mwimbo uliwaweka watu wengi sana na watu uliwaleta watu wengi kwa Kristo? Mbona ni hivyo? Kuna biti za R&B ambazo wanazitumia waimbaji wengi kwa kusifu, na wataziita eti ni biti za kusifu, lakini zile ni biti za R&B. Kuna biti za zouk, kuna biti za kompa ambazo waimbaji wengi sasa hivi wanazitumia na watasema eti hizi ndio biti za Injili, lakini hizo ni biti za kompa na ni biti ambazo zinatokea Haiti, zinatokea sehemu ambazo wanacheza michezo ya samba nini. Lakini mbona mnatumia hizo biti? Hoja yao ni ya kwamba kuna biti za kidunia, lakini hata biti ambazo nyinyi wote mnazitumia kama ni kick kwenye biti kuna mambo kadhalika. Kwenye ngoma, kila biti ina ngoma, ina sehemu ya ngoma na ina sehemu ya vinanda. Sehemu ya ngoma huwa kuna kick ambayo inaenda, kuna snare au kutakuwa clap, utakuta inaenda. Kuna shakers ambayo kama vile chik, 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 chik. Au kutakuwa kuna ma hi-hats ambayo itakuwa ukizichanga tunapata chik, chik. Yani ukitenga pafu, ukiongezea sasa na makodi tum, tum, tum. Wanashindwa kuelewa kwamba mpigilio ndo kitu ambacho kinatofautishana, ni mpigilio. Kwa sababu mmoja anaweza kapiga tum tum, mwingine akapiga tum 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 tum. Sasa wanasema eti ya kwamba huyu ambaye amepiga tum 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 ni wa ibilisi. Hapana. Ibilisi amejua mdundo gani wa kutumia. Sio eti ya kwamba yeye ndiye ameanzisha hiyo mdundo. Alijua tu nikitumia huyu mdundo watu watafanya hivi na hivi. Nikileta huyu mchezo watu watafanya hivi na hivi. Kuna michezo ambayo ukiona mwanamke anaifanya yanaamsha mwili. Kama mtu ni mchanga inaamsha mwili wake. Na ndio maana unaona michezo nyingi ya wanawake siku hizi ni makalio. Tangu mwaka 2013 mpaka hivi makalio, michezo makalio, hauwezi ukaangalia video yoyote ile bila wanawake wako uchi au bila mwanamke anatikisa makalio. Mnifuate vizuri hapa. So Roho Mtakatifu hawezi akamuongoza mtu eti atikise yake makalio. Na ukiangalia michezo yao na ukiangalia michezo ambayo wanaicheza na watu wa kidunia inafanana. Kuna mama ambaye Roho wa Bwana waga anamkemea sana hapa. Huyo mama ni Mama Rosa Mwando ambaye alidai ya kwamba alitubu, alitoka kwenye chama la Freemason, lakini akingali emo. Ninawaambia akingali emo. Na unaendelea kumsikiliza huyo mama, uwe makini. Uwe makini. Kuna video ni mama mzima lakini anatikisa makalio. Utamuona kabisa anatikisa makalio. Na ni densi ambayo ilianzishwa na wapagani. Densi hiyo ilikuwa na jina ya Yope. Ilitoka wakati tukingalingali wauni wauni. Yeye naye densi hiyo hiyo anaifanya. Kibaya ni ya kwamba wa vijana ambao wanataka kuimba Wa vijana ambao wanaona eti ya kwamba wana wito wa kumwimbia Bwana. Eo nao wakimuona huyu ambaye ni airo kwa wengi anafanya vitu vya ujinga kama hivi, eo nao wanachukua ule ujinga wanaanza kuvifanya. Alafu atadai kucheza wote ni kucheza ni Mungu. Hapana. Kucheza kumeanzishwa na Bwana. Shetani akachukua kucheza akatengeneza kucheza kwake, umbile ya kucheza. So kuliko unakuta mtu anakushikia kifua, mwanamke anashika kifua, huyo sio roho. Roho wa Mungu atashika kifua hivi. So hizo ni michezo ya kipepo. Pepo anapokuwa ndani ya mtu au pepo anapomtawala akili ya mtu, kazi yake ni kuchezesha viungo ambavyo vinatamanisha mwanaume au vinatamanisha mwanamke. Wakongomani aweza akacheza hajatikisa kiuno. Mapepo yameleta hiyo michezo. Majuzi juzi hapa niliuliza swali wanangu, swali alafu kama vile wakacheka, lakini nauliza hivi hivi unaweza ka imagine Petro anakata kiuno au Paulo anakata kiuno? Na kuna mtu mwingine ambaye nilikuwa namfundisha kuhusu kanisa la kweli. Nilikuwa namwambia kanisa la kweli ni sisi, kwa sababu ndani ya Biblia hakuna kanisa ambalo lilikuwa lina kwaya. Sasa nikamweleza hivi hivi unaweza ka imagine Petro anaimba kwaya? Unaweza kuimagine Paulo iko naye kwenye kwaya anaimba? Sijasema kuimba kwaya ni vibaya, imbeni kwaya, lakini kwenye Biblia Agano Jipya hamuna kwaya. Kwenye Biblia watu wote walipewa nyimbo na wote ilikuwa ni kazi yao kuimba. Kwa sababu Biblia inahimiza watu ya kwamba wao wanaimba tenzi au zaburi, wao wanaimba kiroho. So jambo lolote lile tunalolifanya pasipo roho ni sawasawa na bure. Unaimba bila roho ni sawasawa na bure. Unacheza michezo ambayo haikuletwa na roho ni sawasawa na bure. Kuna michezo ya kiroho, haitikisi viuno. Roho Mtakatifu anaweza akamrusha mtu. Roho Mtakatifu anaweza akamzungusha mtu. Roho Mtakatifu anaweza akaweka mikono juu, lakini Roho Mtakatifu hawezi akaweka eti kifua hivi. Roho Mtakatifu hawezi eti akatikisa makalio. Huyo ni pepo, na huyu pepo anaingia wa vijana wengi. Sasa hivi baada ya kumpa shetani kila kitu, wamegeuza, imekuwa sasa yote ni kwa utukufu wa Mungu tu, yote ni mali ya Mungu. Angalisho, Bwana tusaidie sana. Nitaweza kuwa kwenye kitabu cha Kutoka, tuanzie mwanzo huko, sura ya 5 mstari wake wa kwanza. Beti yangu inakaribia kuisha. Baadaye Musa na Aruni walimwendea Farao wakamwambia, Mwenyezi Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watu wangu waondoke wakanifanyie sikukuu jangwani. Sikukuu ya kwanza ambayo inatajwa ilitoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wana wa Israeli walipoingia jangwani walibadili ile sikukuu ya Mungu, wakaabudu sanamu. Na hii ndio chanzo ya Aruni asiingie Kanani. Bwana alikumbuka kosa la Aruni, wakingali wanaingia tu jangwani, Aruni akasikia maneno ya watu. Wewe naye tukingali kwenye njia, tukingali njiani, sisi ni wapitaji, tunaelekea mbinguni. Kwa nini unajisumbua na hizi sikukuu za Ibilisi? Unajisumbua na Christmas. Christmas, alafu mchungaji anakuja anavaa vazi za Santa. Santa ni pepo.
Eti sikukuu ya wanawake. Je, wanawake hawaonekani kila siku? Sikukuu gani? Yaani tunaweka watu nafasi ya kutukuzwa, ya kuinuliwa. Heshimu mama yako kila siku. Father's Day, siku ya baba. Heshimu baba yako kila siku. Umeenda mwaka mzima huoni baba yako. Siku ya Father's Day ndio unakuja eti kumheshimu. Acha upumbavu. Happy birthday. Happy birthday. Unasherekea nini? Shukuru Mungu. Shukuru Bwana. Basi. Shukuru Mungu umemaliza mwaka. Umefikia age nyingine. Shukuru Mungu. Na kukwambia kuna watu wanakania kwenye birthday yangu wataniona. Kwenye birthday yangu nitacheza. Kwenye birthday yangu nitalewa. Na ni Mkristo. Birthday yake inakuwa Saturday, Sunday anaingia kanisani. Mimi nilikuwa msanii na nilikuwa muuni. Mimi nilikuwa jambazi. Kama ni mabunduki tulikuwa nazo. Kama ni ugomvi tulipiga wengi. Kama ni kuiba tuliiba wengi. Kama ni magari tuliiba. Cha kushangaza, watoto wa wachungaji wanakwaya tulikuwa nao pia sisi, na kesho wanaingia mkwaya. Na ndio maana msemo naona eti mtumishi hana hekima, ana hasira. Hapa mimi najua hawa watu hawampendi Mungu. Nilipokuwa mpagani niliwaona, nilikuwa nao kwenye michiriko, nilikuwa nao kwenye mitandao. Ni watu tofauti sana. Utakuta na akaunti mbili, akaunti moja kilokole, akaunti ya pili ya kishetani. Mimi nilikuwa nao watu, lakini hadharani hatujuani. So msizani eti ya kwamba uwaga ninaongeaongea mambo ambayo nimeyapitia. Karamu za Mungu wamo, karamu za ibilisi wamo. Unajitafutia laana. Kuangalia mamechi wanaangalia, kuangalia mhubiri wanamwangalia. Akitoka kanisani anaenda kuangalia mechi. Vitu vingi ambavyo unaviona ndugu mpendwa, unaweza ukasema eti ya kwamba mbona mtumishi sasa, mbona huko kwenye YouTube mbona nayo ni ya ibilisi, mbona kwenye Facebook? Mungu hashindwi na kutumia kitu ambacho ibilisi amekileta ili kuharibu akili za watu. Kwa mfano, unaweza ukatengeneza kisu ili uue mwenzako, lakini Mungu akatumia hicho kisu kukuangamiza tena wewe. Unaweza ukatumia mpanga kuangamiza mwingine, lakini Mungu akatumia huyo mpanga kujenga nyumba. So Mungu hashindwi na kutumia kitu ambacho ibilisi amekileta, kwa sababu ibilisi mwenyewe akileta kitu, idea ameitoa kwa Mungu. Kama ni uponyaji, idea ya kuponya ibilisi amemuiba Mungu. Haleluya. Kama ni kuimba hivi unadhani ni yeye Lucifer tu ambaye ana sauti nzuri ya kuimba? Mbinguni wa malaika wote wana masauti nzuri, ila ni yeye ndiye aliyekuwa amepewa kazi ya kuimbisha mwimbo wa asubuhi. Yeye ndiye alikuwa anaimba ule mwimbo wa asubuhi. Lakini malaika wote wana sauti nzuri, wana sauti za upako. Ela la boss.
Katalala. Women's Day, shetani. Father's Day, shetani. Santa wenu, Halloween, shetani. Alafu Halloween siku hizi hata makanisa inapamba nyumba, inapamba, inaweka vima pumpkin, inaweka vitu. Oh, selala capri. Kanisa mnaenda wapi? Nanyi mnadai mnampenda Mungu. Mnadai mnampenda Mungu, lakini sikukuu za ibilisi mnazisherekea. Ukiona kitu hakijaandikwa ndani ya Biblia, uwe makini nacho. Kinaweza kuwa hakijaandikwa lakini ni kizuri, basi tuna tatizo na hicho. Lakini ukiona kitu hakijaandikwa lakini sifa za hicho kitu zinaelekea kwa mtu mwingine, Mungu anaitwa wivu na aachii utukufu wake umfikie mtu mwingine. Ela bosekataraba. Uwe makini. Haleluya. Waache watu wangu waondoke, wakanifanyie sikukuu jangwani. Wanifanyie sikukuu jangwani. Mungu ni mtu ambaye anapenda sana kusifiwa. Ukiwa mtu ambaye unashindwa kumsifu Bwana, uko mbali naye na wala huwezi kuwa karibu naye, ila unatafuta Bwana kubariki ili wewe usifiwe. Tengeneza hiyo akili yako. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wake wa kwanza. Basi wapenzi wangu, tukiwa tumepewa ahadi hizi zote, na tujitakase na chochote kiwezacho kuchafua mili na roho zetu, tuwe watakatifu kabisa na kuishi kwa kumcha Mungu. Tukiwa tumepewa ahadi hizi zote, na tujitakase na chochote kiwezacho kuchafua mwili na roho. Karamu hizi zinachafua yote mawili, zinachafua mwili, zinachafua roho. Vyakula vya Halloween ni vyakula ambavyo vimetolewa masanamu, vimetolewa Santa, alafu wanadai vimetolewa majini. Vyakula vya Christmas vimetolewa Santa, mazawadi, manini. Ndugu mpendwa katika Kristo, jihadhari sana na hizi sikukuu. Hazikuletwa na Mungu, zimeletwa na Ibilisi. Na zimeletwa na Ibilisi kwa sababu kuepushe na kuomba, kwa sababu ukiwa unasherehekea Halloween hivi, unadhania maombi yako itakubalika? Nje umepamba vima skeleton, nje umeweka vima ghost, nje umeweka vima sura ya kuogopesha, nje umeweka kitu cha mapembe, lakini eti huko ndani eti unasali, unatarajia eti maombi yako yakubalike. Acha kujisumbua. Siku hizi pia ndo siku ambazo kuzimu uwaga wanaandaa machinjo mengi, au waga vitu vingi vinatimizwa hapa vya ibilisi hapa duniani siku hizi kwenye hizi sikukuu. Watu wengi wanatekwa kiroho, watu wengi wanawekewa masumu, ni kupitia hizi karamu za shetani. Sisemi ya maneno eti kwa sababu ninakuchukia, ni kwa sababu ninajali na wewe. Unataka kusherehekea birthday yako, mshukuru Bwana, funga kifungo, funga kifungo kimshukuru, omba msamaha, tengeneza na watu, uwe vizuri na kila mtu. Simple. Unajisumbua, unajisumbua makeki manini, acha kujisumbua. Haleluya. Shukuru Bwana. Kama utakula kula, lakini acha kujisumbua sana, inakuchukua akili.
Siji kanisani leo, leo ni yangu birthday. Wewe ni mpumbavu. Oh, haleluya. Wafilipi 2:5. Muwe na msimamo ule ule aliyokuwa nao Yesu Kristo. Yesu Kristo naye angelivaa vya Halloween? Yesu Kristo naye angelikuwa anasherehekea hizi sherehe zetu? Yesu Kristo hakuwa anasherehekea hivi masherehe. Alikuwa anaenda kwenye vimasherehe vya wanadamu, aende kukosoa, aende kufundisha, aende kuteka nafsi za watu. Wewe uko hapo kushiriki pamoja nao, unafurahia, una waste time. Kristo amefanya nini? Higa kile ambacho Kristo alikifanya. Haleluya. Muwe na msimamo ule ule aliyokuwa nao Kristo. Msimamo wako uko wapi? Msimamo wako uko wapi? Msimamo wa Kristo ni huyu. Maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ndiyo msimamo wa Kristo. Manabii na mitume ndiyo msimamo wa Kristo. Manabii na mitume walitabiri kupitia Roho wa Kristo. Maandiko yameandikwa kupitia Roho wa Kristo. Na always yatabaki yana nguvu tu. Muwe na msimamo ule ule aliyokuwa nao Kristo Yesu. Kristo alikuwa akisherehekea yake birthday na makeki na manini? I don't think so. Mathayo 5:14, sura ya 5 mstari wa 14. Nyinyi ni mwanga au nuru wa ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mlima hawezi kufichika. Wewe ni nuru. Na kama wewe ni nuru, ni kuangazia hao wengine ambao wamepotoshwa na hivi au masikukuu, makonsati. Sasa hivi hata waimbaji wa injili wanaweka concert, wakiimba wanaimba, wanalipwa wakiimba, wanaweka concert na wanalipwa. Kama wewe ni mwimbaji ambao unalipwa kwa sababu unaimba, wewe ni mhubiri ambao unalipwa kwa sababu unahubiri, oh, si la pri. Siku ya hukumu itakuwa ngumu kwako. Ingelikuwa bora usingelizaliwa. Sikukuu, hasema Bwana majeshi, na karamu za kishetani zimetoka kwa Ibilisi, zimeletwa na yule mwovu, nanyi mmeziangukia, nanyi mmeziabudu. Siku ya kunitukuza mimi, wala mjali wala mpendezi, mnakuja kijuujuu, na sio kupendeza mwili, kupendeza roho. Ikiwa sikukuu yenu ya kipepo na vazi mpya mnanunua ili muonekane kwa heshima, ili muonekane nanyi mnafaa, asema Bwana majeshi. Ndio maana wengi wenu wanaumwa, ndio maana wengi wenu hampati majibu. Unaomba lakini tena mambo ya kidunia huko umo umo, yanayotoka kwa shetani huko umo umo. Uwe makini ewe mwanadamu, kwa kuwa muda umekwisha, naja wepesi. Haleluya.